Endelea kuupiga mwingi na Airtel uondoke na friji leo, na nikwambie sasa hivi kuna Mtanzania mmoja ameupiga mwingi na Airtel, anaondoka na friji, nyumba yake haitakuwa kawaida tena. Kuna kikorido alikiacha, tunaenda kumwekea TV, ameupiga mwingi na Airtel. Nani tunaipamba sebule yake kwa friji ya kisasa zaidi kutoka Airtel. Babu Idi nikiwa hapa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Muda huu basi tunakwenda kwenye draw kuchezesha kupata mshindi ambaye ameupiga mwingi na Airtel na ameondoka na friji ya kisasa kabisa. Halo?
Naam, naam.
Pole napilika bwana, najua uko barabarani, ila mimi naitwa Idris Kitaa, unaweza ukaniita Babu Idi na kupigia simu moja kwa moja kutoka makao makuu ya Airtel hapa. Aya, nazungumza na nani ndugu yangu?
Marko Kigava,
Marko, uko wapi?
Iringa.
Ah, be ndauli be.
Safi mapigo.
Sasa ndugu yangu, nikwambie kwamba pengine umeona message na umeshaambiwa sana au umeona kwenye TV sana, ukisikia kitu kinaitwa upige mwingi na Airtel.
Nimeona.
Umeona eh? Haya Marko, nina taarifa kutoka kwako na hapa niko live kabisa, niko na bodi ya michezo ya kubahatisha kutoka Tanzania. Namba yako imekuja, wewe leo umebahatika kuondoka na friji la kisasa kabisa.
Siamini. Asante, nashukuru.
Friji ya kisasa unayo eh?
Nawaambiaje watu Airtel yatosha, nyingine za nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nilivyoiona tu Airtel bando zake ninavyounga na zifaidi, nikaona huku ndo kwenyewe huku.
Ndiyo. Anaitwa Marko kutoka Gangilonga, Iringa, pale pale Iringa manispaa. Yaani kama unakwenda Windini, lakini kuna sehemu inaitwa Gangilonga liko kwa mbele hivi kidogo. Sherifa vizuri eh? Kule bwana hatari sana. Sasa ameipata friji yake na amechukua friji yake nzuri kabisa, ameupiga mwingi na Airtel. Unasubiri nini? Pengine friji inaweza ikaja mkoani kwako wiki ijayo. Endelea kupiga mwingi na Airtel.
Kushiriki, nunua bando au tumia Airtel Money. UpigeMwingiNaAirtel.